Mtazamaji wa Showtime Updates, kutolewa kwa album ama utoaji wa album. Utoaji wa album kwa miaka kama 10, 12 hivi kwa hapa Tanzania kimekuwa ni kitu cha nadra sana, na wasanii ambao wamejitahidi kufanya album ama kutoa album ni wasanii ambao wamefanya kama kujaribu. Lakini nakumbuka vizuri wakati Bongo Flava ndio inachanganyia changanyia katika miaka ya mwanzoni mwa miaka ya 2000 mpaka katikati na mwishoni kidogo mwa miaka ya 2000, album ndio ilikuwa deal na album ndio ilikuwa kitu kikubwa sana kwa msanii. Wasanii kama wakina Professor J, wasanii kama wakina Juma Nature, wasanii kama wakina Albert Mangwair, wasanii makundi kama pengine kama Wagosi wa Kaya na makundi mengine kadha wa kadha kama Daz Nundaz, ni makundi ambayo yalipata nafasi ya kurekodi pamoja na kutoa album, na by then album zilikuwa zinauzwa kupitia CDs pamoja na tapes, au sio? Na kulikuwa kuna distributor, kulikuwa kuna msambazaji pale Kariakoo Muhindi, jamaa ambaye alikuwa na asili ya ki Asia of course, ndiye amefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kusambaza album, na album zilikuwa zinakwenda mbali sana kipindi hicho, zilikuwa zinakwenda mpaka Congo, zinakwenda mpaka Zambia, zinakwenda mpaka nchi zingine za nje. Lakini baadaye hapa katikati soko likavurugika hivi kidogo, na wasanii wakaogopa kutoa album, wakawa wanatoa tu singles, na singles of course zikawa zinawafanya wapate shows, na hela yao kubwa sana katika muziki ikawa ni kutokana na zile shows ambazo walikuwa wanazipata baada ya kufanya singles, na hizo singles kuhit na issue kama hizo. Lakini sasa hivi inaonekana kama album zimeanza kurudi na kuna wasanii wamethubutu na wameamua kuingia katika mitandao zaidi, kutumia digital platform zaidi, na tumeanza kuona matunda hayo. Sawa, tumeanza kuona matunda hayo kwa sababu Harmonize mwaka huu ameachia album yake mpya ambayo imetoka kama wiki mbili hivi zilizopita, na ni album ambayo inaonekana inafanya vizuri sana sokoni. Msanii wa R&B Juma Jux aka Jux, yeye albamu yake ya kwanza ilitoka katikati ya mwaka jana, inaitwa The Love Album. Ilikuwa ni bonge moja la album, na of course Juma Jux alifanya kazi kubwa sana, alifanya listening party na alipromote sana hii album, na at the end of the day album ikatoka. Sina taarifa kama ilipata nafasi ya kutoka kwenye hizo tunaziita physical copies kama CDs, lakini ninachojua ni kwamba ilikuwa inapatikana katika mitandao na almost ilikuwa inapatikana katika digital platform zote kubwa kuanzia Tidal, sijui Njoo, Amazon pamoja na kwingineko. Leo Juma Jux muda sio mrefu sasa hivi ametujuza habari njema, ameposti hiyo picha ambayo imetoka huko nyuma ambayo inaonyesha The Love Album kama album ambayo imekuwa streamed zaidi ya mara milioni 25 mpaka tarehe ya hii leo. Na Juma ameweka hiyo caption ambayo unaiona hapo sasa hivi. Ameandika, mambo vipi watu wangu, The Love Album hashtag imefikisha streams zaidi ya milioni 25 kwenye platform zote. Hii ni kubwa sana kwangu na nyinyi ndo mmefanya zifike. Akaweka emoji ya kushukuru. Akaandika, nawapenda sana na asanteni sana kwa support yenu ya kila siku. Video mpya kutoka kwenye The Love Album hashtag inakuja soon. Chini akamalizia kwa kuandika, now you can watch my new video unaniweza hashtag, link kwenye bio yake. Alafu chini akaandika, and please stay calm, stay safe, stay home to avoid coronavirus. Akaweka hashtag mbalimbali, the Love Album, African Boy, protect yourself, pamoja na hashtag ya corona na kuandika ni hatari. Akamtag jamaa anaitwa Africori. Sawa, ni post ambayo so far imekuwa na likes kama 4294 pamoja na comments kama 172. Mmoja kati ya washikaji ambao wamecomment hapo kwa chini ni Darasa CMG, ameandika congratulations. Kiukweli haya ni matokeo mazuri sana ambayo yanahitaji kupongezwa. Big up sana kwa Juma Jux na big up sana kwa timu nzima ambayo imehakikisha kufanya kupromote na kutoa album hiyo The Love Album. Ni album ambayo mimi tayari nimekwisha isikiliza mwanzo mwisho, ni bonge moja la album, lakini ni matokeo ambayo of course mimi nilikuwa nayategemea sana. Bahati mbaya sana wasanii wetu wengi sana wamekuwa ni waoga kuthubutu kufanya baadhi ya mambo, na hawa wachache ambao pengine labda wamethubutu kama Juma Jux kwa mfano, pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha ambao walipata nafasi ya kutoa album zao mwaka jana, big up sana kwao kwa sababu pengine labda wamepata nafasi ya kuonyesha njia kwa wasanii wengine kuweza kufanya albums, kwa sababu inawezekana. Sawa, mambo ya ku download for free, ya ku hack na nini, masuala ya piracy na nini, ni mambo ambayo kiukweli ukijaribu kutazama kwa wenzetu Marekani ni mambo ambayo yamechukua nafasi kubwa sana, lakini bado wasanii wanatoa album.
Albums bado wanauza na bado wanatengeneza mkwanja mrefu sana katika hizo albums ambazo wamekuwa wanazitoa. Why not us? Kwa nini isiwe sisi? Kwa hiyo big up sana kwa Juma Jux. Tutegemee pia rekodi kama hii na zaidi kutengenezwa na albums, na album ya Harmonize inaitwa Afro East ambayo kiukweli kabisa imekuwa ikipromotiwa sana na Harmonize amekuwa akiweka nguvu kubwa sana katika album yake hii. Big up sana kwa Juma Jux pamoja na timu nzima. Sawa. Mtazamaji, sijajua una mtazamo gani kuhusiana na hii story. Weka mtazamo wako ama maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment. Kama kuna swali uliza, nitalijibu. Hakikisha una subscribe sasa hivi na kubonyeza alama kengele, ni muhimu sana. Hiyo ni bell notification, au sio? Lakini pia make sure una like pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. Hii ni Showtime Updates.